Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumamosi tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2024, juma la sita la kipindi cha Pasaka, mwaka B, mwaka wa Kanisa. Masomo yetu ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 aya ya 23 hadi 28. Na somo la Injili linatoka katika Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 16 aya ya 23 hadi ya 28. Karibuni tusikilize Injili. Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 16 aya ya 23 hadi 28. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, Amini, amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hayo nimesema nanyi kwa mithali, saa yaja ambayo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa waziwazi habari za Baba, na siku ile mtaomba kwa jina langu. Wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba, kwa maana Baba mwenyewe awapenda, kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi, na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba. Nalitoka kwa Baba, nami nimekuja hapa ulimwenguni. Tena nauacha ulimwengu na kwenda kwa Baba. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa, karibuni tusikilize tafakari. Wapendwa taifa la Mungu, furaha ya mwanadamu hupatikana pale anapopata hitaji la moyo wake kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa namna ya pekee sisi wa Kristo, furaha yetu inapatikana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Injili, Yesu Kristo ameweka wazi jambo hili pale alipowaambia wanafunzi wake akisema, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Kumbe katika maisha haitoshi tu kuwa na furaha, kuna maswali yatupasayo kujiuliza. Furaha tulionayo yatokana na nini? Misingi yake ni ipi? Je, tumeipata kwa njia halali? Je, furaha tulionayo ni kwa ajili yetu tu au ni kwa ajili ya taifa lote la Mungu? Ipo mifano mingi ya watakatifu ambao waliishi maisha ya furaha wakijifungamanisha na upendo kwa Mungu. Kwa mfano, Mtakatifu Benedikti Abate, pamoja na kwamba alizaliwa katika familia ya kitajiri, akiwa na umri wa miaka 16 aliachilia yote, akajitenga na malimwengu, akaamua kuishi maisha ya ueremita na ukapweke katika pango kule Subiaco nchini Italia. Na kwa njia hii Mtakatifu Benedikti Abate aliweza kujipatia furaha. Mtakatifu Benedikti Abate anatufundisha kwamba furaha ya kweli na ya kudumu na iliyotimilifu inapatikana kwa njia ya Yesu Kristo. Pia katika somo la kwanza tunaona furaha anayoipata Mtakatifu Paulo pale ambapo anapoanza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu Kristo. Hivyo basi, wapendwa taifa la Mungu, furaha iliyotimilifu inapatikana kwa njia ya Yesu Kristo. Tunaweza kuwa na furaha juu ya mambo mengi katika maisha, lakini kama furaha hiyo haina misingi ya Kikristo, haifai kwa ajili ya wokovu wetu. Kristo anasema, hatujamwomba Baba kwa jina lake, tuombe daima ili tutimiziwe furaha hiyo ya kimungu katika maisha yetu ya ufuasi. Ombeni furaha nanyi mtapewa. Rejea Injili ya Yohane sura ya 16 aya ya 24. Siku ya leo tumwombe Mungu atujalie neema ya kumtegemea yeye kama chanzo cha furaha na amani ya kweli katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Daniel William Nyakasi Kutoka Jimbo Katoliki la Singida, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.